Watu wangu nawaambia ni kubaya. Watu wangu nawaambia mambo enazidi kuchamba. Ai, we. Ebu guys mguess what. Hey, ebu kabla sijapea ubida. Kabla sijawapatia umbea watu wangu, hebu karibuni katika channel yangu. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe mtu wangu. Make sure umesubscribe hapa kwa Uhondo Kamili na mipango yote inayoendelea kwa kunyang'anya Wakenya. Watu wangu. Yaani sijaamini. Yaani watu wanatafuta kila aina ya njia kuweza kuibia watu. Kwani watu wameanza kushtuka aje? Guy, mimi hata sijaamini. Wacha niwaambie guys, baada ya kumaliza kupost ile video yenye ambayo nimepost ya Amos Official, mtu amenipigia simu. Na mwenye amenipigia simu ni mwanamke. Na simujui, but nikajua hii sasa ni kutumwa, huyu ametumwa. Hata niambia hi Kamacha, nikamwambia niko poa. Akaniambia ni content creator, by the way, angetaka kuona kama tunakaa vizuri na director J, yeye afurahi mambo yenye ambayo tunafanya. So ananiomba ati tuweze kukaa chini, hata kama nitakuwa free, kama nitaweza kumumeet, tuongee, aite Truke, aite au wengine wenye ambao tulikuwa timu mzuri, tuweze kuongea juu by the way zile vitu mlikuwa mnafanya, mlikuwa mnafanya vitu mzuri na zilikuwa zinatufurahisha sana. Nikamuuliza, zilikuwa zinawafurahisha sana na hakuna venye ziliwa affect. Hata unajua Kamacha hii ni kazi na unafaa ujue hapa ndio wengine tunakulia na bado sio mzuri kuendelea kufanya hivyo. Mimi ningetamani tu mkae chini tuongee, hata kama ni kitu kidogo upatiwe na mubaki na amani. Nikamuuliza ni mwenye amekwambia kana kwamba sina amani? In fact by the madam, mahali popote ulipo najua utawatch hii video. Mimi niko na amani. Kitu ya kwanza sijakuomba ati nataka nilipwe chochote. I'm not here to be paid. In fact hata si hapa tunahitaji pesa. Mimi ni hapa kwa ajili ya kuchanua Wakenya. Huh? So wewe mipango yako na wenye ambao wamekutuma kwa maisha yangu, enda waambie kana kwamba sitakutana na mtu yoyote. Huh? Nakutana nawe kama nani kwanza? Nakutana nawe kama nani? Huh? Hati tukae chini tukaongee, hati unajua hata ndio channel yake iweze kugrow. Nani amekwambia kana kwamba nataka channel yangu igrow? Mimi nataka watoto wangu ndio wa grow, sio channel yangu, sawa? Mtu wa kunipenda atanipenda na wa kunichukia atanichukia. Kwa hivyo wewe kama utaendelea kunichukia, endelea kunichukia. Hiyo mambo zenye ambazo unaniambia tukutane, sijui ati uone kama utatafuta tukae chini tuongee. Tuongee kuhusu nini? Mimi wacha nikwambie, mimi si adui wa Truke, kitu ya kwanza kama una habari. Mimi sio adui wa Truke. Na mimi na Truke, eh? Kuna vitu mingi tumeshare zenye hata labda wewe zenye ambao hujaishare na yeye, sawa? Kwa hivyo wacha kwenda ukianza kujiingiza kwa mambo zenye ambazo hujui. Wewe uliact kipindi hapa kwa Truke, ndio anza kuniambia utatuchikanisha. Who are you? Kwa unataka kujifanya Ocampo? Unataka kujifanya Ocampo? Wachana na mimi na wachana na mimi kabisa. Eh? Sitakutana na mtu yoyote, sawa? Sita, hata kama ni hapo kwako tunaweza kuja na tukaongee. Kwa nani? Kwa nani? Wewe ni stranger kwanza wewe. Wacha niwaambie, mtajaribu mbinu zote za kuniattack, hamtawezana na mimi. Mtajaribu mbinu zote za kuniattack, hamtawezana na mimi. Hiyo nayo nakuhakikishia na nakwambia. Kwa hivyo mwenye amekutuma, enda umwambie Kamacha sio mtu mjinga. Nakwambia kila wakati mimi sio mjinga na siwezi kuwa mjinga. Unadhani mimi naweza ni confuse ati sasa turudi tuanze kuibia watu tena? Ile yenye ambayo iliibiwa ni sawa. Na wakati huo sikuwa najua kana kwamba pesa ya watu inaibiwa. Mimi nilijua ni kipindi napiga mimi nitoke kwa kipindi. Sikujua kuna kana kwamba watu wanaibiwa. Halafu mtu mzima, wewe ni mzazi, wewe ni mumama kwanza, hata huna aibu, ghasia ya mwanamke huna aibu, unanipigia simu kwanza kuniambia stori za ujinga. Unanipigia simu ndio niambie vitu kama za aina hivyo? Wewe ingekuwa ni pesa yake angekuliwa ungefurahia namna gani? Hatujue ni content creator. Kukuwa content creator inamaanisha nini? Ni tunyanganyange watu? Huh? Tunyanganyange watu? Wewe enda ukutane na hiyo squad yako ambayo mnataka kunyang'anyana nao watu, mimi niweke kando.
Sawa, na sihitaji usaidizi ya mtu yoyote. Channel yangu ya grow ikose kugrow sitaki kujua. Sawa? Lakini chenye sitakubali akiamua, sitakubali mnyang'anye watu kama ninaona, sitakubali nikiwa hai, sitakubali hata nikiingia kaburini. Hey, bado nitatokelezea na niseme kana kwamba mnaibiwa. Sitakubali watu waibiwe pesa hati ndio tufaidike. Na hata zenye ziliibiwa zitatapikwa. Sasa acha niwaambie, hata zile pesa ziliibiwa zitatapikwa, hata kama itachukua muda gani, hata kama itachukua miaka ngapi. Wacha niwaambie, malipo ni hapa duniani. Malipo ni hapa duniani. Yoyote mwenye aliwahi ibia mtu, malipo ni hapa duniani. Itatapikwa, mimi nawaambia. Mimi nawaambia. Na nini amekwambia kana kwamba mimi nikapa kutafuta wadui na watu? Mimi nilikuja hapa saa hizi, hii story tulikuwa tuliwachananga nayo kitambo sana. Lakini juu nimeona kuna mpango tena ya kwanza kuibia watu, ni mpango ijaanza saa hii. Imeanza last month. Ilianza last month. Dalili zikaonekana, nikajifanya mjinga kana kwamba sioni. Yaani mtawacha kubeba watu ufala lini? Mtaacha kubeba watu ufala lini? Sasa sikiza na nisikize na group yako. Na huyu mwenye amekutuma na sio mwingine, anajua ni kina Truke, eh? Huyo ni Muhaki Last na Truke na kutuma. Waambie mimi sirudi nyuma. Laundi watapigia watu masimu, wabakope tu 200, baitishe kamia, batakopa, watakopa. Watakopa sana. Guys, wacha niwaambie, mtu kama Muhaki Laski, uwi. Hey. Sasa alikuwa anaonyesha, mbona siku hizi achiki austua by the way. Simuitisha austua ya Muhaki Laski kwanza. Watu mwachange ujinga. Hizi vitu tulikuwa tunafanyanga tu pale. Muhaki Laski anamwaga maji ndani ya nyumba yote, ati anasema guys, nyumba yangu imeingiliwa na maji, laptop imeharibika, carpet ndio hiyo yote imekunywa maji, ndio watu wanachanga pesa wanabai ma laptop. Mnachukua kilaptop kimzee chenye kimeharibika, sasa Turuke ndio cameraman. Kinatupwa juu ya carpet. Nyinyi watu mkikaa huko kwa kamera mkiona tu hiyo laptop venye iko juu ya maji, mnaanza kuhurumia. Mbona viti huko juu zilikuwa zimechika maji? Mliona viti kama zimechika maji? Tuache kubeba watu ufala. Tuache kubeba watu ufala. Sintakubali tena na sintakubali. Sintakubali tena na sintakubali. Na niko hapa. Kila mtu anajua penye niko. Mnajua penye niko. Mwenye ananitaka nikujie hapa. Mnajua kazi yangu penye iko. Mwenye ananitaka nikujie kwa kazi yangu. Lakini sintakubali ufala tena. Sintakubali. Ufala yenye imefanya paka wengine wamekwamilia kwa baba za wenyewe, inasemekana ati wamezaliwa huko na si wa huko. Wacha niwaambie, wakati wa Mungu ukifika, ejalisha itachukua muda gani, lakini kila kifungo yote ilifanyika hapa kwa hizi vitu za ujinga kitafunguliwa. Na mtaitana. Watu mtakuja kujua Mungu ni nani. Mtakuja kujua kwa hii dunia kuna Mungu, na mtakuja kujua maombi ya watu, hakuna dustbin ya maombi. Hakuna dustbin ya maombi. Mjienjoy kabisa, mjienjoy kabisa, lakini nawaambia watu wa Mungu hawatalia tena kwa ajili yenu. Hawatalia tena kwa ajili yenu. Na wale ambao bado mnajifanya kana kwamba mnatetea wakora, muendelee kuwatetea kabisa, juu nyinyi hamjaibiwa. Na naomba sana pia nyinyi muibiwe, msikie kama wengine venye wanasikianga. Kuna mtu hapa hajaibiwa na bado anazidi kutetea ukora. Una entertain ukora. Nakwambia ile siku utapoteza shilingi yako, utakuja kujua chenye naongea ni nini. Utakuja kufiru peni ya mtu mwingine ambaye anasikia. Mtakuja kujua peni ya watu wenye ambao wanapitia. Si ati mtu anajinyima atume hiyo kitu yake kidogo yenye ako nayo ati ni mjinga. Mimi mnaweza fanya mnifanyie chochote chenye ambayo unataka kunifanyia. Mnifanyie, nimewapea na ruhusa, mnifanyie. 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 Mimi sio watchdog. Mimi ni Kamacha, mimi hata sina security yoyote. Lakini nawahakikishia hakuna kitu mnaweza nifanyia. Hizo vitisho zenu mimi hakuna kitu mnaweza nifanyia. Hey, ndio maana mwingine anasema Kamacha nitakurudisha Uganda. Amos anarudisha Uganda kama nani? Hey, hey. Unajua kuna vitu zingine mtu akiongea kwanza ajisikize.
Jisikize, wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza, nakuuliza, wewe ndio wa kwanza? I'm here to stay. Kuibia watu itakoma, itakoma, itakoma. Na wacha niwaambie watu wangu, hata huu mwaka unaenda kuisha, hakuna mtu ataibiwa shilingi yake tena. Juu mipango ilikuwa tu ni ya kuwapanga tu, kipindi tena ianze polepole. Ndio hiyo unasikia sasa natumiwa watu banajifanya kana kwamba sio wao. Hata sasa ndio tuweze kurudisha uhusiano pamoja, haitukalishwe chini tuongeleshwe na nani? Nikalishwe na nani? Eh? Nikalishwe na nani? Nikitaka kuongea na tukataongea stories zingine tofauti, sio za kuibia watu hapa online. No. No. Na sitakubali. No. Nimekataa na nimekataa. Watu si wajinga, watu si wajinga, watu si wajinga. Nimewatoa nyama kwa mdomo, najua mtanisamea sana. Juu wenyewe nimewatoa nyama kwa mdomo, itabidi tu mkule maragwe, mzoee kukula sukuma, mzoee tu watu wangu. Ukisikia sukuma imekuchokesha, jaribu mayai. Sasa utafanya namna gani? Kamacha amechaa kutoa nyama kwa mdomo. Mimi nimechaa toa nyama kwa mdomo, haina shida. Kuna jagani kwako kule kuku na kwa fani wako kule sukuma, na ndiye ametuma hiyo pesa. Kuna jagani kwako wewe ofuliwe ukae maisha mazuri na fani wako mwenye ambaye anakutumia hiyo pesa, Anakosa amani. Murespect watu bwana. Watu si wajinga. Watu si wajinga. Nimekataa. Watu si wajinga. Nitawatetea paka rust. Watu si wajinga. Paka ile siku mtarudisha akili pamoja. Na mnafaa kuomba watu msamaha. Mwache kupita kando kando. Maumbwa.